Makofi mengi na vigelegele. Nami nitasoma sana na vigelegele kwa tukio hili la kihistoria. Makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda kuyapima maji kujionea. Maji ni baridi kweli kweli. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante sana na hongereni sana wananchi wa mji wa Katesh. Kwamba sasa maji yapo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mama yuko tayari kwa ajili ya tukio hili la kihistoria. Haya, makofi mengi sana.
Kwa hiyo mradi huu ukikamilika, upatikanaji wa maji hapa itakuwa 100%, maana hapa tunazalisha lita 140,000, na hiki chanzo hapa kinazalisha lita 1,800,000 kwa siku, na hapa tuna pampu masaa 18. Ukijumlisha utapata kwa siku nzima tunazalisha lita 4,300,000, na wakati mahitaji ya mji wa Katesh ni lita 2,400,000. Kwa hiyo tuna maji ya ziada.
Tuna visima viwili vikubwa, kimoja kinatoa lita 70,000, kingine 100,000. Yote yameingizwa kwenye tenki moja, yameshafika hapa awamu ya kwanza, na ni jambo muhimu. Na kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji anatuambia awamu ya pili sasa ni ya kuwapeleka majumbani mwa watu kwenye mji huu wa Katesh na vijiji vya jirani ikiwemo na kule Magitu nilikotoka. Huu ni mkakati maalum wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na alianza na kampeni kwa muda mrefu, miaka 5 iliyopita, ndiye aliyekuwa amesimamia miradi ya maji nchini. Leo tumepata bahati, ndiye rais. Kampeni inaendelea tena sasa, imeongezewa nguvu ya kumtua ndoo mama kichwani. Maana yake ni nini? Ni kuwawezesha wananchi, mama akiwemo, kuyapata maji na akiamua abebe tu kwenye mkono badala ya kubeba kichwani kwa sababu ya umbali. Lengo ni kupeleka maji karibu na nyumbani, na ikiwezekana vuta, peleka ndani ya nyumba yako.
Hapa Hanang' kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuhakikisha anamtua mwanamama ndoo kichwani. Tumepata fedha 2.5 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji katika mji huu wa Katesh. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeifanya kazi hii ya awamu ya kwanza kuyatoa maji kwenye vyanzo na tumeshafikisha hapa mjini. Jukumu letu la pili ni kuhakikisha maji haya tunayasambaza maeneo yote ili kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama.